BMG pamoja daima.
Kwa mwenyekiti wa kamati ile ya ujenzi, nimekuona umenipokea. Hongera sana mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Ndio, njoo hapa kuone. Wewe ni mtu muhimu. Huyu ndo anafaa kupewa miradi yote hii ya ujenzi. Amejenga na amerudisha na change. Hongera sana. Hongera sana. Kazi uliyofanya mzuri. Nimepita maeneo yote haya. Nimekuwa nasifia lakini hii mwisho. Kwa hiyo Wanabwanga, eneo hili tumewaletea kituo cha afya ambacho wewe leo hutakiwi kulipa nauli kwenda mbali. Kila kitu kinaishia hapa. Na Mheshimiwa Mbunge, endelea kutuambia kuna shida gani ya wananchi kwenye sekta ya afya. Ambulance tumekupa. Unataka nini? Sema. Anataka nini aseme? Madaktari tumeleta wanne, tutakuletea na wengine. Leo nimeenda kwenye wodi ile ya wakina mama, wodi yenye kero. Nimeuliza yule mama, ehe mama unaendeleaje? Najisikia vizuri. Mtoto anaendelea vizuri. Nionyeshe yule nesi aliyetukana tukana, hayupo. Kwa kweli maeneo mengine tukienda tunaambiwa madaktari hapa hawapokei wagonjwa, madaktari lugha chafu. Bwanga nimehoji wagonjwa wenyewe, pako safi. Hongera sana madaktari popote mlipo, chapeni kazi, serikali inawategemea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na moja tu walikuwa wananinong'oneza huku pembeni, wamesema wanashukuru mno, wanamshukuru mno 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri na kuweza kuwakumbuka katika changamoto mbalimbali. Na sisi kama nilivyozungumza hapa, change inabakia. Mahali ambapo change haibaki, tunakwenda mbele kwa mbele, tunalala na mtu na tutafanya hivyo. Kuna sehemu huku watu tayari wana hali mbaya. Kwa hiyo hapa tunakubali pesa ya serikali hailiwi. Tuliwaambia nafuu tukikagua tukute mtu amejinyonga, sio amekula hela ya wananchi. Ukila fedha ya wananchi ya afya unawaua watu, unazuia watu ambao wangepona kwa huduma ya afya, wewe umewaua. Nafuu jinyonge mwenyewe. Haki za binadamu ni hawa watu wote wawe na haki, wawe salama, sio wewe mwizi udai haki yako. Geita hapana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwaombe Watanzania walioko hapa, ninyi mna wajibu wa kulipa kodi kupitia madini. Mheshimiwa Rais na msaidizi wake mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ili wajenge barabara za lami hizi tunazoomba sisi wabunge, wanahitaji kodi kutoka kwenye madini. Ili waweze kujenga viwanja vya ndege wanahitaji kodi kutoka kwenye madini. Ili wanunue ndege, wajenge reli, watoto wasome bure, wanahitaji kodi kutoka kwenye madini. Tuone fahari kulipa kodi, tusitoroshe madini, tulipe kodi. Na mkimwona mtu yeyote anatorosha madini, mumhesabu kuwa adui namba moja wa maendeleo ya mkoa wetu. Mimi niwaombe tulipe kodi. Badugu bana nayo mpano nose natizungu nikoruma yumo mubiri wa hubiriaga mkanisa bayinka umo umo kusaga kamayu kamo ukabuja wule wasaga we kumula nane wapanda kangwenda kwane tuni najaga sitiemoe.
BMG pamoja daima.